Kwanza nianze kwa kumpongeza sana Mheshimiwa Waziri. Kwa sisi jamii tunayotoka kwenye maeneo ya wachimbaji wadogo, ni dhahiri kabisa tumepata waziri ambaye ofisi yako inaingilika kirahisi. Tuliyaona kabla ya wewe kulikuwa na mawaziri maprofesa hapo. Siku nataka kukutana naye, yani inabidi uende kwa dobi ukafue hata suruali kwanza. Lakini tunakuombea Mungu na uendelee na moyo huo, kwa sababu unamsikiliza kila mtu. Lakini Mheshimiwa Spika, kwa kuwa wizara hii kwa kweli inafanya vizuri, na sisi wapiga kura wetu ambao ni wachimbaji, sidhani kama ukimsema vibaya Waziri Doto watakuelewa. Tunahitaji tu kukushauri kwa machache ambayo pengine tunaona ukiyafanya utakuwa rafiki mzuri zaidi wa wachimbaji wadogo. Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Spika, kama alivyoeleza Mheshimiwa Kasu, tunaona kwenye maeneo yetu ya wachimbaji kuna shida kubwa sana ya watendaji. Shida kubwa sana. Wachimbaji wadogo wengi wameitikia wito wa kulipa kodi. Lakini pale ambapo mtu anapotaka sasa afate zile procedure za kulipa kodi, kuwapata watendaji wa wizara yako ni shughuli. Inabidi mtu akae na kaboni siku nyingi, saa nyingine mpaka siku tatu, ni riski. Wezi wako kule wanajua kaboni imeshaiva. Sasa nikuombe Mheshimiwa Waziri, kama serikali haijakupa kibali cha kuajiri, tunaweza kutumia njia ya dharura tu. Kama tuliweza kuchukua wanajeshi wakaenda kuchukua Kangomba kule Mtwara, tuna shida gani? Tumuombe Rais akupe wanajeshi waende wakasimamia. Ni shida kubwa sana. Unakuta kwa mfano Geita kuna erosion plant labda 30 mpaka 50, watumishi 8. Inawezekana vipi? Ni mateso makubwa. Na mimi nikuombe Mheshimiwa Waziri, nimeona hata makusanyo ya wilaya yangu ya Geita tuna kilo karibu 600 sasa hivi kwa miezi mitatu. Mheshimiwa Waziri, mimi naangalia kabisa kwa macho yangu na uzoefu wangu, hata serusi bado hujakusanya, dhahabu bado inaibiwa. Hebu nikushauri, kwa sababu mimi ukikusanya sana wewe na mimi kwenye halmashauri napata pesa nyingi. Hebu jaribu hata miezi miwili, chukua wanajeshi tusambazie kule, uone dhahabu itakayokuja. Kuna dhahabu nyingi, lakini nikwambie kingine ni kwamba watu wako pia sio waaminifu. Ubovu unaanzia kwenye ofisi yako humo humo kwa wasimamizi. Na nikuombe Mheshimiwa Waziri, ushauri wangu tu, pengine unapotaka kuajiri hawa wasimamizi wako mikoani na wilayani, kuna chuo kile cha jeshi kiko Kunduchi, nilizungumza hata kipindi kile cha NDC. Hebu wachukue kwanza wakafundishwe uzalendo wa kulinda haya madini yetu. Pengine na kuona kila siku mara unafukuza mara unahamisha, utaumiza kichwa. Unazofukuza ni hela, dhahabu ni pesa. Watafutie utaratibu waende wakafundishwe pale miezi mitatu, wakilinda, wakirudi hapo hawataiba, hawatashiriki huo wizi unaoendelea. Lingine Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, kuna kitu inaitwa inspection fee inachukuliwa kule kwetu kwenye migodi yetu kule 1%. Sasa Mheshimiwa Waziri, nilikuwa tu nakushauri hii 1% hebu jaribuni kuangalia hata serusi ibaki kule mikoani. Leo mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya na kamati ya ulinzi na usalama ndio tumemkabidhi majukumu yote. Tukishafungua maduka tunawaachia walinzi wao kufukuzana na wezi wao, halafu hawana kitu. Unampigia mkuu wa mkoa, njoo kuna watu wanaiba madini, anaanza kuomba mafuta kwa mkurugenzi. Hii kitu sio sawa. Turudishieni hata kidogo, ili wakuu wetu wa wilaya na wakurugenzi na wakuu wa mikoa wawe na fungu la kuwapa hata motisha wale watu wanaoenda kufukuzana na wezi kule kwenye machimbo usiku. Lingine Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, Geita hatujalipwa hela zetu. Na wewe mwenyewe unafahamu Nyongo amekuja Geita mjini, Nyamarembo, Magema na Katoma, kuna watu wamefanyiwa compensation miaka 8. Na ninapata taarifa kwamba wanaanza kulipwa, lakini hizo fidia wanazolipwa ni wamepunjwa. Nataka nijue kama mdhamini mkuu wa serikali alishirikishwa kwenda kuhakikisha kwamba watu wetu wanapata pesa inayostahili na maeneo yao au na nyumba zao. Na si vibaya Mheshimiwa Waziri, mimi nikwambie, na wewe mwenyewe ulikuwa mjumbe wangu wa kamati ya siasa, nilivalia njuga kipindi kile 2013. Mama Tibaijuka, Mungu amsaidie sana, alitusaidia watu wetu, alilipa mabilioni ya pesa. Si vibaya mkachukua uzoefu wake, alitumia njia gani watu wetu wakalipwa. Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana